Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Haya ndiyo ambayo yameweza kujiri. Rais wa taifa la Kenya, Rais William Samoei Arap Ruto ameweza kurudi into factory settings. What do I mean when I say factory settings? Rais Ruto ameweza kurudi katika hali yake ya kawaida ya kusafiri safiri baada ya kuweza kupumzika kwa wiki takriban ya wiki kama mbili hivi bila kusafiri. Rais Ruto katika taarifa ambazo ziliweza kutoka katika nyumba ya Ikulu Kuu ya Kenya zinasema kwamba ameelekea katika taifa la GHANA. Kutoka GHANA akishamalizana na taifa la GHANA kisha aweze kuelekea katika taifa la Guinea Bissau. Unajua, wengi waliweza kusema kwamba kama hauwezi ukapata Rais William Samoei Ruto akiwa kwa magari kutembea kote nchini in the name kwamba na launch some projects, utampata akiwa kwa ndege akiwa anaelekea rubaa za kimataifa. Rais Ruto ameweza kuelekea katika nchi hizo za magharibi, nikimaanisha Western countries, ili kuweza kupatana na marais wa mataifa hayo mawili kuzungumzia masuala ambayo ni ya kibiashara pamoja na masuala ya tabia nchi, yaani nikimaanisha climate change. Hiyo ni taarifa ambayo iliweza kutoka katika upande wa State House na iliweza kuachiliwa na State House, anaitwa State House spokesperson, yeah, State House spokesperson Hussein Mohamed, ambaye aliweza kusema kwamba Rais Ruto ameondoka hapa nchini na kuelekea upande wa Guinea Bissau. Unajua, kipindi takriban ya wiki mbili hivyo Wakenya wameweza kusahau story ya Bwana Ruto kuweza kuondoka hapa nchini, kwa sababu mwaka uliopita Bwana Ruto aliweza kutembea sana, akaweza kuwasahau Wakenya, hakuweza kufanyia Wakenya kazi. Mwaka mmoja ukaisha, alitembea safari ambazo ni zaidi ya zile ambazo Uhuru Kenyatta aliweza kutembea chini ya miaka 5, kwa sababu only one year Bwana Ruto aliweza kutembea 40 something trips. Sasa hivi almost iko karibu kufika ya 5 mwaka huu, mwaka 2024. Unanielewa? Nataka niweze kukuelezea mingi tena zaidi, lakini kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, alafu ulike video tafadhali, bonyeza kengele, alafu kishafanya hivyo share kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Kipindi ambapo Rais William Ruto ameweza kutoka hapa nchini, Wakenya wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii, na ukiangalia yale maoni, 90% ya yale maoni Wakenya hawajaweza kuridhika na ziara ambazo Rais William Ruto anaelekea kuelekea rubaa za kimataifa. Wengi wanasema kwamba ziara hizi nyingi ambazo Rais Ruto anaondoka hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa, nyingi yazo ndizo zinachangia anaendelea kukopa madeni. Unanielewa? But Wakenya wameweza kukereka na kitendo cha Rais William Ruto kuweza kusafiri safiri, na Wakenya wameweza kutoa hisia zao ambazo ni kali. Wanasema kwamba Rais Ruto, kitu cha kwanza, anatoka hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa kusafiri kipindi ambapo usalama umeweza kukosekana maeneo kama vile Baringo, maeneo kama vile Elgeyo Marakwet, Marsabit pamoja na Garissa na Mandera vile vile. Maeneo kama haya hatujaweza kuona rais akijitokeza aweza kusema kwamba there is what we call state of emergency maeneo kama haya. Unajua, kipindi ambapo wanasema kwamba state of emergency ni kipindi ambapo rais anatangaza kwamba hakuna kutoka nje, hakuna kuingia ndani mpaka wale ambao ni culprits waweze kupatikana. But Rais William Ruto na utawala wake umeweza kushindwa kumaliza banditry, umeweza kushindwa kumaliza wale majambazi ambao wanawaibia wananchi mifugo upande wa Baringo, Elgeyo Marakwet na upande wa Garissa, Mandera. Badala ya kuweza kushughulikia hili swala, akae State House aangalie jinsi ambavyo ataweza kuleta usalama, kwa sababu kipindi cha kampeni aliweza kutuambia kwamba mambo yake makubwa ambayo atakuja kutekeleza, jambo la kwanza ni usalama, kila Mkenya aweze kupata usalama. Sasa hebu imagine maeneo kama haya ya Mandera, West, Elgeyo Marakwet, Baringo, mashule, watoto kusoma shuleni ni vigumu kwa sababu hamna usalama wa kutosha. So Kenyans were expecting President Ruto aketi chini azungumze jinsi ambavyo ataleta usalama. Kitu cha pili ambacho Wakenya wameweza kuquestion kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Rais Ruto anatoka hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa kama vile Guinea pamoja na GHANA, kipindi ambapo madaktari wako kwenye mgomo. Kenyans were expecting that President Ruto ataita wale watu ambao ni wasimamizi wa madaktari wa KMPDU waketi chini, maybe State House, wazungumze, waelewane ni jinsi gani ambavyo wataweza kumaliza mgomo wa madaktari. Lakini as it is now, Bwana Ruto hataki kuzungumza na madaktari, meaning madharau. Madharau. Madaktari wanataka nyongeza ya mshahara. Madaktari wanataka wale ambao wenzao wenye wako kwenye internship, wenye hawajaweza kuajiriwa waweze kuajiriwa. But Rais William Ruto ameweza kuziba masikio yake na badala yake anamtuma mtu ambaye anaitwa Felix Koskei, Chief of Staff, aweza kuzungumza na madaktari, na madaktari na wao wameweza kushikilia msimamo wao kwamba hawataweza kurudi kazini hadi kipindi ambapo wataona nyongeza ya mishahara, wamelipwa hela zao, pamoja na wataweza kuona kwamba wenzao ambao wako kwenye internship wameweza kuingia kwenye payroll ya serikali. Ukitaka kuamini kitu ambacho nazungumza kuhusiana na mgomo wa madaktari, gazeti la Daily Nation hii leo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2024 siku ya Jumanne liliweza kuripoti hivi: Ruto's big silence as healthcare system collapses. Gazeti hilo likaweza kueleza kwamba President William Ruto has been silent on the ongoing crisis after dispatching his chief of staff Felix Koskei to end the medics strike. 2 weeks later, even lab technicians are about to follow clinicians and doctors in downing tools. Mpaka wale watu ambao wanafanya kwenye mahabara ya mahospitali na wao wamesema kwamba wataingia kwenye mgomo, waendelee kuandamana na wenzao ambao wako kwenye mgomo. But Rais William Ruto instead ya kuweza kuketi chini waweze kuleta suluhu kwenye huu mgomo wa madaktari ambao unaendelea, ameelekea upande wa Guinea kuenda kukaa pale waweze kuzungumzia mambo na tabia nchi. Sasa mambo na climate change itasaidiaje Kenya? Kwa sababu mambo na climate change it benefits William Ruto alone because yeye ndio champion wa climate change Afrika nzima. Kipindi ambapo anaenda kuzungumzia mambo na climate change upande wa Guinea pamoja na Ghana, yeye ndiye anazidi kujiundia jina na atapewa mabilioni ya pesa. Umeweza kunielewa mpaka hapo? So Wakenya wanauliza, anaelekea rubaa za kimataifa kipindi ambapo hajaweza kushughulikia swala la mgomo wa madaktari. Vile vile Wakenya wanauliza hivi, what kind of president Rais William Samoei Ruto is kipindi ambapo anatoka hapa nchini bila ya kuweza kutatua na kuweza kupea Wakenya mwelekeo kuhusiana na mbolea gushi, fake fertilizer ambayo wanazidi kuuziwa. Wakenya wamekuwa wakiuziwa fake fertilizer.
na huu utawala ambao uko mamlakani. Lakini waziri wa kilimo Mithika Linturi amekuwa akikataa kwamba hamna fake fertilizer hapa nchini. Amekuwa akisema kwamba maneno ya fake fertilizer ni propaganda ya Azimio. Lakini sio propaganda, mpaka maeneo yake strongholds zake upande wa Rift Valley mbolea gushi imeweza kupatikana. Ni vile wengine wanaogopa hawezi wakasema, wataonekana wasaliti. Lakini Rais Ruto hajaweza kuketi chini aweke sheria kali ambazo zitafuata jinsi ambavyo mbolea gushi ambayo ni uchafu wa punda, kuna jina la Kiswahili sitaki kulitumia, uchafu wa kuku, uchafu wa punda pamoja na uchafu wa mbuzi ukaweza kuingizwa kwa mbolea, wananchi wakaanza kuuziwa. Mbolea ikachanganywa na mchanga ili kuweza kuongeza quantity na wakaua quality, kisha wakaweza kuwauzia Wakenya. Bwana Ruto hajaweza kuketi chini aweze kuweka sheria kali ili kuweza kuhakikisha kwamba anafuata what we call in business supply chain. Kwa wale ambao mliweza kusoma somo la business kule shuleni, somo la biashara, I think ilikuwa ni form 3, kama si form 3, form 4. Nilitoka shule kitambo around 2015 there. There was what we called business chain. Business chain. Mahali ambapo for example tuko na manufacturer ama producer. Producer anaunda ile mbolea kisha anapeleka kwa wholesaler ama anapeleka kwa store. Kutoka kwa store inapelekwa kwa wholesaler, kutoka kwa wholesaler inapelekwa kwa retailer, kutoka kwa retailer inapelekewa the consumer ambaye ni mkulima. Sasa Bwana Ruto, haya mambo ni rahisi kipindi ambapo Wakenya wanazidi kuuziwa mbolea gushi. Kama angekuwa ni mtu ambaye anawajali Wakenya, angeketi chini hivi afuate business supply chain hii ambayo nimeweza kukuambia. Tuko na manufacturer ama ukipenda producers, kisha inaenda kutoka kwa producers inaenda kwa store, kutoka kwa store inaenda kwa wholesalers. So tuko na manufacturer ambayo inaunda ama producer ambayo inaunda mbolea. Kutoka kwa producer inachukuliwa kwa store, store ambayo ni NCPB, National Cereal Produce Board. Ikifika pale inagongwa stamp ya taifa la Kenya. Kutoka kwa store ambayo ni NCPB inachukuliwa kwa wholesalers. Tuko na hao watu ambao wako na agricultural stores, au watu wenye wanauza mbolea, mambo kama hayo, kutoka kwa wholesalers alafu iende kwa consumers. So wakifuata between producer waende kwa store ambayo ni NCPB, watakosa kupata watu ambao waliweza kuwauzia Wakenya mbolea gushi. Hicho ndicho kitu ambacho Wakenya walikuwa wanahitaji, lakini Bwana Ruto ameweza kuondoka hapa nchini bila ya kuweza kushughulikia swala hilo. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Wazo lako ni lipi baada ya Rais Ruto kuweza kuwatelekeza wananchi badala ya kuweza kushughulikia haya masuala muhimu ambayo nimeweza kukuambia kama vile usalama upande wa Baringo, Elgeyo Marakwet, Marsabit, badala ya kuweza kutatua swala la migomo ya madaktari ambao wameweza kufanya wagonjwa wanazidi kuumia pale hospitalini, badala ya kuweza kutatua swala la fake fertilizer, ametoka hapa nchini ameelekea rubaa za kimataifa. Unaweza ukaadvise nini President Ruto? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi tena zaidi.